Ninakuja mbele zako leo kwa unyenyekevu mkubwa, nikitambua kwamba wewe ndiye kimbilio langu, ngome yangu na mkombozi wangu. Kama mtumishi wako Daudi alivyoomba katika Zaburi 26, nami ninalia kwako leo nikisema, E Bwana, ushindane nao washindanao nami, upigane nao wapiganao nami. Bwana, simama kwa ajili yangu, chukua ngao na kigao, usimame kunisaidia. Inua mkuki wako dhidi ya wale wanaotafuta kunidhuru. Uwe mlinzi wangu mchana na usiku. Nakuomba unizungushie ukuta wa moto wa ulinzi wako, ili adui asipate nafasi juu ya maisha yangu. Ee Mungu wa rehema, unajua vita ninavyopitia, unajua machozi ambayo sijamwambia mtu yeyote, unajua maumivu yaliyofichika moyoni mwangu. Leo ninakuletea kila mzigo, kila hofu, kila wasiwasi na kila jambo linalonilemea, na kuomba unipiganie vita vyangu. Bwana Yesu, ikiwa kuna watu wanaopanga mabaya dhidi yangu, geuza mipango yao kuwa bure. Ikiwa kuna mitego iliyowekwa njiani mwangu, ifichue kwa nuru yako. Ikiwa kuna maneno mabaya yaliyosemwa dhidi yangu, yafute kwa damu yako takatifu. Ninaomba kwamba malaika wako waende mbele yangu, waondoe kila kikwazo, kila mtego wa adui na kila nguvu ya giza inayotaka kuzuia kusudi lako katika maisha yangu. Kama ulivyomwokoa Daudi kutoka kwa maadui zake, nami uniokoe kutoka katika kila shida na kila dhiki. Ee Bwana, usikae kimya ninapolia kwako, usikae mbali nami ninapokuhitaji. Nisikie ninapokuomba na unijibu kwa rehema zako nyingi. Nipe ushindi katika maeneo ambayo nimekuwa nikishindwa. Nipe nguvu katika maeneo ambayo nimekuwa dhaifu. Bwana, wale walionifurahia nilipoanguka wasione aibu yangu, badala yake nifunike kwa neema yako na uniinue tena. Wale waliodhani kwamba nimekwisha waone mkono wako ukinitendea makuu. Nigeuze kuwa ushuhuda wa uwezo wako na wema wako.
Ondoa majeraha ya zamani, maumivu ya kukataliwa, huzuni ya hasara na kila kilio kilichofichwa ndani yangu. Nipe amani inayopita ufahamu wa mwanadamu. Nirudishie furaha ya wokovu wako na matumaini mapya kwa siku zijazo. Ninaomba kwa ajili ya familia yangu, uwe mlinzi wao na mtetezi wao. Wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, walinde dhidi ya ajali, magonjwa, maovu na kila mpango wa adui. Wape afya njema, amani, upendo na umoja. Bwana, fungua milango ya baraka mbele yangu, nifanikishe katika kazi ya mikono yangu. Nipe neema mbele za watu na mbele zako, niondoe katika ukosefu na uniingize katika wingi wa baraka zako. Nifundishe kutembea katika mapenzi yako kila siku. Ee Roho Mtakatifu, niongoze katika kweli yote. Nipe hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Nifundishe kutambua sauti yako katikati ya sauti nyingi za dunia hii. Nisaidie kusimama imara katika imani.
E Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, nikitambua kwamba wewe ndiye Mungu mwenye nguvu zote, Mungu wa rehema na Mungu wa uponyaji. Nakushukuru kwa upendo wako mkuu na kwa ahadi zako ambazo hazishindwi kamwe. Bwana, leo ninainua moyo wangu kwako, naomba unyoshe mkono wako wa uponyaji juu yangu na juu ya wote wanaugua. Gusa kila sehemu yenye maumivu, kila udhaifu na kila jeraha la mwili.
Kukutegemea katika kila hali na kuniamini hata katikati ya changamoto. Ninawaombea pia wagonjwa wote duniani, watie nguvu wanaougua hospitalini, nyumbani au mahali popote walipo. Wafariji wanaowahudumia na uwape hekima madaktari, wauguzi na wale wote wanaowatunza. Ee Roho Mtakatifu, pita katika maisha yangu kama upepo wa ponyaji, rejesha kilichopotea, imarisha kilichodhoofika, na ufanye mapya yale yaliyovunjika. Nipe ushuhuda wa wema wako na rehema zako. Ninaamini kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako, hata kama jibu halijafika mara moja. Nitadumu katika imani nikijua kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Tumaini langu liko kwako na moyo wangu unakutumaini. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Amani, Bwana Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani na imani. Asante kwa upendo wako, rehema zako na ulinzi wako wa kila siku. Leo ninajiweka mikononi mwako pamoja na familia yangu, marafiki zangu na kila kitu ulichonipa. Bwana, uwe ngao yangu na ngome yangu. Nifunike kwa damu ya Yesu Kristo na unifiche chini ya kivuli cha mabawa yako.
Nakuomba unilinde dhidi ya kila hatari inayoonekana na isiyoonekana, dhidi ya ajali, magonjwa, maovu na mipango yote ya adui. Watume malaika wako wanizunguke mchana na usiku, wanilinde ninapotoka na ninaporudi, walinde watoto wangu, familia na kazi yangu na mali zangu. Usiruhusu jambo lolote baya linipate, kwa maana wewe ndiye mlinzi wa Israeli ambaye halali wala hachoki. Bwana Yesu, niongoze katika njia salama, nipe hekima katika maamuzi yangu na uniepushe na mitego ya adui pale ambapo adui amepanga mabaya, geuza kuwa mema kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba amani yako itawale moyo wangu, ondoa hofu, wasiwasi na mashaka yote, nisaidie kutembea kwa imani nikijua kwamba wewe uko pamoja nami kila wakati. Hey, Baba wa mbinguni, nyumba yangu iwe mahali pa amani, upendo na uwepo wako, ulinzi wako uwe juu ya kila mlango, kila dirisha na kila mtu anayeishi ndani yake. Tufunika kwa neema yako na utulinde dhidi ya kila nguvu ya giza. Ninatangaza leo kwamba hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yangu. Wewe ni kimbilio langu, ngome yangu na Mungu wangu ninayemtegemea. Nitakuwa salama chini ya ulinzi.